Kuhusiana na tukio la kuvamiwa kwa studio ya S2kizzy ambaye ni mtayarishaji ama producer wa mziki wa Bongo Flava hapa nchini. Taarifa hizo za kuvamiwa kwa studio hiyo ya S2kizzy zimeweza kuzungumziwa kwa kiasi kubwa sana siku ya hapa leo, na kila mtu amekuja na maoni yake tofauti na kila mtu ameweza kuzungumza jambo tofauti. Lakini kubwa zaidi, viongozi mbalimbali wa serikali nao pia hawakuacha kuweza kuzungumza na kuweza kufika kuweza kujua hali iliyopo katika eneo lile la studio ya S2kizzy. Mojawapo ni msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas aliweza kufika na kuweza kutazama eneo lile na kuweza kuona hali halisi jinsi ambavyo ilivyo, lakini pia akaweza kuahidi kwa kusema kuwa jeshi la polisi litachunguza nao kama serikali watahakikisha wanakwenda sambamba bega kwa bega na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba ishu hii lazima ufumbuzi unapatikana, kama wale ambao wamefanya tukio wanaingia hatiani. Na taarifa ya jeshi la polisi imeweza kutolewa siku ya leo kupitia kwa kamanda mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameweza kutoa taarifa ya kukamatwa kwa mtu mmoja kati ya wale 17 waliohusika kwenye tukio hilo na wengine uchunguzi bado unaendelea. Leo miongoni mwa watu ambao wameweza kusikitishwa na kitendo hicho huko mitandaoni kupitia ukurasa za Twitter na Instagram, Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, aliweza kutweet tweet yake kupitia ukurasa wa Twitter ambayo ameeleza masikitiko kutokana na tukio hilo ambalo liliweza kutokea. Kuhusiana na tweet hiyo ambayo aliweza kuitweet Humphrey Polepole, msanii Diamond Platnumz amefanya kazi sana na S2kizzy na ngoma nyingi, hit song nyingi sana ambazo zimeweza kutoka kwa upande wa Diamond Platnumz. S2kizzy amehusika kwenye kuzitengeneza ngoma hizo akiwa kama producer ama mchonga biti kwenye ngoma hizo za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hakusita kuweza kuposti tweet ya Humphrey Polepole kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption iliyosomeka: asante Dr. John Pombe Magufuli, asante Humphrey Polepole, asante serikali yetu ya awamu ya tano kwa kuendelea kusimamia haki. Hakika hii ndiyo Tanzania tulikuwa tunaitamani wakati wote. Pole sana S2kizzy, ila swala lako liko mikono salama sasa. Kaweza kuandika hivyo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kueleza masikitiko kuhusiana na tukio hilo, lakini pia akishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa hicho ndo ambacho nimeamua niweze kuletea hapa YouTube Uhondo TV kuweza kufahamu kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Emmanuel Charles. Kumbuka kuwa karibu nasi Uhondo TV kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisite kulike, kucomment na kushare zile taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika sehemu mbalimbali. Na sisi hapa hapa Uhondo TV tunalo jukumu la kukujuza na kukupa updates na taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kutoka katika hizo pande tofauti tofauti.